Wadau mbalimbali wa kuendeleza kilimo hai nchini wamekutana mkoani Singida kwa lengo la kutathmini na kuweka mikakati ya pamoja juu ya namna bora ya kuhakikisha sera na mikakati iliyokubaliwa kidunia kuhusu mambo ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi yanaingizwa katika mipango rasmi na mikakati ya wilaya zote mkoani hapa sambamba na kutekelezwa kikamilifu. Afisa kutoka shirika la kuendeleza kilimo hai Tanzania ambalo ni mwamvuli wa mashirika yenye lengo la kuendeleza kilimo hai nchini, kama mratibu wa sera Paul Chilewa, anasema ili kukabiliana athari za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, suala la kuhakikisha kilimo himilivu kinazingatiwa halikwepeki.
Lengo kubwa, hizi wilaya ziko katika mchakato wa kutengeneza mkakati wa mazingira wa miaka 5, Environmental Action Plan. Sasa na kwenye hiyo mkakati wa mazingira au mpango wa mazingira wa miaka 5 unaingiza masuala ya climate change au mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa sisi lengo letu ni kuhakikisha katika huo mpango wa miaka 5 masuala ya kilimo himilivu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanaingia kikamilifu katika hiyo mipango, ili sasa tuwe na kilimo chenye tija ambacho uzalishaji utaongezeka, lakini ardhi zetu zitakuwa endelevu kwa kilimo kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja, lakini vile vile tutazalisha chakula ambacho ni bora zaidi. La kwenye pamba tutazalisha pamba ya kilimo hai ambayo katika soko la dunia ina thamani kubwa sana na inatakiwa kwa kiwango kikubwa sana, na uzalishaji wake kwenye maeneo mengine duniani kama Afghanistan na India yameanza kuwa na changamoto. Kwa hiyo tunataka tuwe na sera ambazo sio tu tutapata faida kwenye hiyo pamba ya kilimo hai au organic cotton, lakini wananchi kwenye yale mazao yanayolimwa kwenye hayo mashamba kama mazao ya chakula, basi watapata faida kubwa kwa sababu haya mazao, hiyo pamba inakuwa na ithibaki au certification kwa ajili ya kuuzwa nje. Lakini tukijipanga vizuri na hata haya mazao mengine yanaweza yakapata soko. Kwa hiyo kwa maana ya kuongeza kipato cha mkulima na halmashauri zetu, pamba inavyozalishwa kwa wingi, inapouzwa, halmashauri zinapata faida. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha basi tunakuwa na mkakati ambao utahakikisha kilimo kinazingatia zile taratibu ambacho kinakuwa himilivu kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Afisa kutoka shirika la kuendeleza kilimo hai Tanzania ambalo ni mwamvuli wa mashirika yenye lengo la kuendeleza kilimo hai nchini, kama mratibu wa sera Paul Chilewa, anasema ili kukabiliana athari za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, suala la kuhakikisha kilimo himilivu kinazingatiwa halikwepeki.
Kwa kiwango kikubwa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakisababishwa pamoja na mambo mengine, hata hiki kilimo ambacho kinafanywa na jamii zetu. Tunajua Watanzania wengi wanategemea kilimo, lakini zile teknolojia na matendo yao, practice na technologies zinazotumika kwenye hicho kilimo, je, ni sahihi katika kutunza mazingira? Nitakupa mfano. Tumekuwa na matumizi makubwa sana ya mbolea za viwandani ambazo nazo zinachangia katika kufanya mazingira yasiwe himilivu. Utashangaa mikoa yetu, Tanzania wanasema kwa ujumla wake ni ya pili kwa idadi ya ng'ombe. Tuna ng'ombe wengi sana, lakini tunatumiaje ile mbolea ya ng'ombe katika kurutubisha ardhi zetu? Alafu kuna teknolojia, kuna sasa sio mbolea ya ng'ombe tu, kuna mbolea nyingi na kuna teknolojia nyingi ambazo zinaweza kurutubisha ardhi ikaifanya iendelee kuishi na iendelee kuzalisha. Lakini tunakata miti kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kama wilaya, hizi wilaya zetu zina mikakati gani ya kupunguza ukataji wa miti? Kwa maana mkakati ambao utazingatia watu wanakata miti kwa ajili ya kupata mkaa kama source ya energy, lakini wengine wanafanya ndio kipato chao. Kwa hiyo lazima mikakati tu, tuna mikakati ambayo itahakikisha watu wanapata chanzo kingine Cha kupikia, lakini wanapata kipato. Kwenye misitu hiyo kuna miradi kama ya kuwa na ufugaji wa nyuki, ambayo badala ya mtu kuchoma mkaa atatunza ule msitu na atapata kipato. Lakini kuwa na vyanzo vingine vya kipato ambacho basi hatutakata miti na mazingira yetu yatakuwa salama. Lakini vile vile kuna matumizi ya makubwa ya viuatilifu ambavyo vina athari kwa udongo, lakini hata afya za watu na mengineyo. Lakini kwenye mradi huu wa organic cotton, vyote hivyo ninavyovisema, kuanzia teknolojia za kulima, kuna mashamba darasa katika mikoa yote na karibuni wilaya zote zilizokutajia. Kwa Singida ukichukua Manyoni, Iramba, Mkalama, Itigi ambayo wenzetu wa Biosustain wanafanya. Lakini sasa kwa kiwango gani wananchi kwa ujumla wanajua hizo mbinu ambazo zitawasaidia kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Tuone kwa pamoja na halmashauri na wadau kama Biosustain tunaweza kufanya nini kwa miaka 5 basi ili teknolojia hizo ziwafikie wananchi wengi na basi waweze kufaidika na kutunza mazingira kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa kilimo himilivu cha pamba kutoka GIZ ndani ya mkoa wa Singida, Leonard Mtama, anasema GIZ inafanya kila jitihada katika kuhakikisha uratibu wake kwenye kilimo unazingatia misingi thabiti ya kilimo hai ili kuongeza uzalishaji na tija kulingana na matakwa ya soko kwa nyakati hizi.
Kwa Singida tunashirikiana na kampuni ya Biosustain, nadhani wote mnaifahamu, lakini kuna wadau wengine Helvetas ambao tunafanya nao kwa pamoja, pamoja na TOAM, pamoja na shirika la utafiti Tanzania TARI, tawi la Ukiriguru na wadau wengine, halmashauri na bodi ya pamba, wote tunashirikiana nao, hasa tukizingatia kwamba tunasimamia kilimo himilivu cha zao la pamba katika mkoa wa ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Kilimo na wengine wanatoka TAMISEMI. Lengo kubwa la workshop hii ni kuweza kuziwezesha halmashauri kutengeneza mipango inayoweza kuratibu na kusimamia uharibifu wa mazingira katika maeneo yao. Kutengeneza mipango, hiyo mipango ikikamilika itawekwa kwa pamoja kimkoa, alafu itapelekwa katika taifa kwenye Wizara ya TAMISEMI ambako wao ndo wanaratibu hizo shughuli. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo. GIZ sisi tunaratibu tu hizo shughuli kwa pamoja, sio shughuli tu hizi, lakini vile vile tunasimamia uboreshaji wa AMCOS katika mkoa wa Singida. Tumeanza na kwa kushirikiana na chuo cha Singida kilichopo cha Singida cha ushirika, kwa kushirikiana vile vile na chuo cha Moshi ambacho kina kitaifa. Lakini vile vile tunaangalia namna gani vikundi vya kina mama kupitia Helvetas vinaweza kujiongezea kipato kwa kuzalisha hizi hizi pamba na mazao mengine ambayo wanafanya wakulima. Je, wanaweza kipato. Lakini vile vile GIZ tunaangalia kuunganisha wazalishaji hawa wadogo waliopo Singida na masoko ya ndani.
Hata hivyo, Mtama kwa niaba ya GIZ anaweka bayana nini kinapaswa kufanyika ili kunusuru mazingira na kuongeza uzalishaji na tija.
Ya ajenda mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, wito wetu mkubwa ni kwamba tufanye kwa kushirikiana. Kiidara, tuwe na idara zote, taasisi zote na wadau wote, twende kwa pamoja. Kwa sababu kama wewe unafanya pengine unazuia mmomonyoko, lakini mwingine anapitisha kundi la mifugo, haitasaidia kitu. Kwa hiyo kama ni sisi wakulima tushirikiane na wafugaji, tushirikiane na wavuvi, tushirikiane na watu wa misitu kwamba jamani, lengo letu sasa hivi ni kurudisha mazingira katika uoto wake wa kawaida. Kwa hiyo tufanye 1, 2, 3, 4. Kama idadi ya mifugo imezidi, basi tuangalie namna gani badala ya wewe kuzidi kuongeza idadi ya mifugo unaweza ukafanya kitu kingine. Unaona, na unaangalia mifugo hii lengo langu ni nini? Ni kwa ajili ya nyama. Kama ni kwa ajili ya nyama, ng'ombe mmoja ana kilo 50, lakini kumbe unaweza kufuga ng'ombe mmoja ana kilo 500. Kwa hiyo badala ya kuwa na ng'ombe 10 unakuwa na ng'ombe mmoja. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo lazima tufanye kwa ushirikiano.
Naye afisa maliasili na mazingira mkoa wa Singida Charles Kidua anaeleza namna mkoa wa Singida ulivyopokea mpango huo, Mikakati iliyopo na hatua za utekelezaji wake.
Lengo kubwa hasa ambalo limebeba mkutano huu wetu wa siku mbili ilikuwa ni kutengeneza mpango wa mazingira kwa wilaya zetu nne ambazo ni Mkalama, Iramba, lakini pia na Manyoni na Ikungi. Kwa nini tunatengeneza mipango ya usimamizi wa mazingira? Wote tunajua kwamba sasa hivi dunia inakabiliwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa mazingira, na bila kuwa na mipango ambayo inatufanya tutekeleze shughuli zetu za mazingira katika wilaya na mkoa, hatutaweza kudhibiti uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumekuwepo na hizi siku mbili ambazo tumekaa hapa, tumetengeneza mipango ya ambayo kimsingi ni mtambuka. Hii ni mtambuka kwa upande wa misitu, upande wa kilimo, upande wa afya na kilimo na maeneo mengine mengi, kwa sababu mazingira ni jambo ambalo linamtambuka. Kwa hiyo tumeainisha changamoto ambazo tulikuwa nazo katika mkoa, tumeainisha na shughuli ambazo tunapaswa tuzifanye ili kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo angalau kwa hizi wilaya nne tumejitahidi kuweka mambo yetu vizuri, na tunaenda kupitisha hiyo mipango yetu kwa halmashauri za wilaya, kwa mabaraza la madiwani, na baada ya hapo tutaipeleka ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya makamu wa rais ili ziwe dokumenti halali za serikali, tuanze kuzifanyia kazi, na kimkubwa hasa tuende na mpango wa bajeti wa mwaka unaokuja, ili bajeti yetu ya upande wa mazingira itokane na mipango hii ambayo tumeipanga jana na leo.